Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumatano ya Januari 2018, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana kwenye MCL Magazetini. Unapata nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tunayo magazeti mawili, gazeti la Mwananchi na gazeti pia la Thecitizen. Nakupa nafasi ya kufahamu zilizoandikwa habari za kitaifa, lakini pia habari za michezo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo ameandika mabomu ya rindima, waziri akihutubia Njombe, ni sakata la watoto kadhaa kuuawa kule. Jana waziri alikuwepo kule, lakini ikatokea vurugu ambayo ilisababisha mabomu kupigwa na jeshi la polisi. Habari kamili hiyo ipo kwenye gazeti lako la Mwananchi la leo. Lakini habari ya pili ambayo ipo ni Magufuli apigilia msumari ma-DC kuwaweka ndani watu. Magufuli jana amezungumza pale Ikulu wakati akiwapisha viongozi mbalimbali, akazungumzia kuhusu sakata la ma-DC kuwaweka ndani viongozi bila sababu. Lakini habari ya tatu ambayo ipo kwenye Mwananchi la leo ni kutoka pale Ikulu jana, baada ya viongozi wakiwemo pia majaji kuapishwa, jaji atoboa siri kuteuliwa kwake. Ni jaji gani huyo? Ni siri gani hiyo? Kwenye Mwananchi la leo limeandika habari hiyo kwa undani zaidi. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi, lakini pia usisahau leo ni siku ya jarida lako la siasa, pale katikati linapatikana, utasoma habari hizi kwa undani zaidi na kwa upana wake. Na katika upande wa gazeti la Thecitizen habari pia ni nyingi pamoja na za biashara, lakini habari kubwa leo wameandika mauaji ya watoto pale Njombe yaliyotokea pale, utayasoma yote kwenye Thecitizen, wameweka kwenye habari yake kubwa kabisa ukurasa wake wa mbele la leo. Lakini habari ya pili ni ule mchakato wa ujenzi wa bomba la mafuta kati ya Tanzania na Uganda. Imeelezwa kwamba mchakato kazi hiyo itaanza rasmi mwezi Juni. Utasoma habari hiyo kwenye gazeti lako la Thecitizen. Waziri amezungumzia pia swala hilo kwa upana zaidi. Lakini habari ya tatu ambayo pia usikose ni ile ambayo pia kwenye Mwananchi ipo, Rais Magufuli kukemea baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakifanya kinyume na sheria zinavyotaka. Utasoma habari hiyo kwa undani zaidi na yote ambayo alizungumzwa jana pale Ikulu na Mheshimiwa Rais kwenye gazeti lako la Thecitizen. Habari za michezo pia magazeti haya yote mawili yanazo kwa undani, lakini habari kubwa leo ni kuhusu jana kuondoka kwa Simba kuelekea pale Misri kwenye mchezo wake mwingine wa tatu kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mwananchi leo limeandika Matola aipa ujanja Simba kuelekea michuano hiyo ambayo inaendelea kwa klabu ya Simba. Utasoma habari hiyo, ujanja gani kocha huyo wa zamani wa Simba na mchezaji wa zamani wa Simba amewapa nyota hao wa Simba. Utasoma habari hiyo pia. Lakini habari nyingine ni kuhusu mapokezi ambao baada ya kuchukua nafasi ya 4 kwenye mashindano ya SportPesa. Utasoma mapokezi hayo Mwanza yamekuwaje kwenye gazeti lako la Mwananchi la leo. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana kwenye magazeti yako mawili ya leo, Mwananchi na Thecitizen. Yanapatikana mtaani kwako popote pale ulipo, lakini pia unaweza ukasoma tovuti za magazeti haya, zina habari hizo kwa undani zaidi. Lakini pia mitandao ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook pia ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kusoma taarifa hizi. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kutakia asubuhi njema.